Hongera kwa kupata bahati ya kuiona siku nyingine ya Alhamisi. Shukrani ziende kwake Mwenyezi Mungu. Habari za wakati huu mwanafamilia wa michezo na mwanafamilia wa Wolves Sports Media. Shukrani za dhati kwako wewe ambaye siku zote hujachoka kuifuatilia Wolves Sports Media. Lakini pia shukrani za dhati kwako wewe ambaye unaitazama video hii muda huu hapa. Nikwambie tu ya kuwa kama bado hujasubscribe, kumbuka kusubscribe ili usiweze kupitwa na taarifa yote ya kimichezo ambayo tutaweza kuitoa hapa. Bana, hapo jana kama ambavyo tuliweza kumshuhudia bingwa nchini Tanzania Dar es Salaam Young Africans walipokuwa wakicheza mchezo mwingine wa kirafiki katika mashindano ya Mpumalanga Cup ambayo yanaendelea huko nchini Afrika ya Kusini, Young Africans na kupata ushindi wa goli 1-0 baada ya mchezo wa kwanza ambao waliweza kupoteza dhidi ya Wajerumani Augsburg kwa idadi ya magoli 2-1. Sasa natumaini unafahamu ya kuwa hili linaloendelea hapa nchini kuhusu sakata la mshambuliaji wa kikosi cha Simba Kibu Dennis Kibu D Kibu Denga, mmoja mchezaji ambaye anaendelea kuwaumiza vichwa mabosi wa kikosi hicho cha Simba wakishindwa kuelewa mchezaji anataka nini, maana stahiki zake zote wameweza kumpatia, lakini amegoma kabisa kurudi kambini. Na hivi juzi, kama ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, uliweza kupewa taarifa kuhusiana na mchezaji huyo kutoroka nchini Tanzania na kuelekea moja ya nchi huko barani Ulaya kuweza kufanya majaribio katika moja ya kikosi ambacho hakikuwekwa wazi. Lakini wengine wakaeleza ya kuwa mwamba kuna timu moja hapa nchini Tanzania ambayo inamhitaji na amevutiwa na project ya timu hiyo, na pengine kama mambo yakikaa sawa basi anaweza akasajiliwa katika kikosi hicho. Na watu wengi wanahusisha sana klabu ya Young Africans pengine wako nyuma ya hili la kumshawishi mchezaji huyu kuweza kuhamia katika kikosi chao, maana umekuwa ni utaratibu wa Simba na Yanga kuwa na tabia kama hizi za kuchukuliana wachezaji muhimu muhimu. Sasa labda pengine hili ambalo aliweza kuliandika afisa habari wa kikosi cha Young Africans Bwana Ali Shabani Kamwe lina uhusiano wowote kile ambacho kinaendelea kuhusiana na mchezaji huyo. Bwana Ali Shabani Kamwe bwana, hapo jana kabla ya mchezo kuweza kuchezwa kati yao dhidi ya TS Galaxy, kuna maneno ambayo aliweza kuyaandika yanayosomeka kama ifuatavyo: Agosti 4 pale Benjamin Mkapa kwenye kilele cha wiki ya wananchi, tutamtambulisha rasmi rasta wetu tuliyemsajili msimu huu kutokea Ulaya. Mwisho wa kunukuu. Haya ni maneno ambayo aliweza kuyaandika Bwana Ali Shabani Kamwe. Sasa pengine labda ana ukweli ndani yake au ni utani wa hapa na pale, tusubiri tuone. Hii Wolves Sports Media, asante kwa wakati huu. Kwa stori nyingine nyingi zaidi za kimichezo kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.